Natimiza jukumu wote ninawasalimu, asalamu alaikum wote nawasalimia. Mheshimiwa, kwa Tanzania yetu sisi tuna mila zetu na tuna salamu zetu sisi tulozizoea. Basi sasa ninaanza mambo, kina dada hamjambo, washikaji vipi mambo, itikieni mambo poa. Pia nitamkia kwa pamoja kwa wakubwa mlokuja, kwa kuwa siweshi moja moja, wote shikamoni nawaambia. Ana nyinyi wadogo zangu chini ya umri wangu, shikamoo zije kwangu, nataka kuwa mkiwa. Nasema kwa niaba shikamoo nimeshiba, basi wote marahaba, kila doa mkia. Sasa nije uwanjani niwaambie madhumuni, babu shukurani fimbo uliochukua. Sasa nije uwanjani niwaambie madhumuni yalotutwa nyumbani leo tukahudhuria. Leo ndiyo siku zetu na siku ya tungo zetu. Ngoja niwaambie kitu kwa nyinyi mnotegea. Leo siku ya madaha, leo siku ya furaha, tena furaha tungo njema kutimia. Sasa mkitaka niende mbele wala nisilete kelele, kina mama vigelegele mbona sijavisikia. Mkitaka mambo safi nisilete ukorofi, nyinyi akina baba makofi, kwa nini mnategea? Mheshimiwa mgeni, karibu kwetu kundini, maana hili ndio kundini, tungo njema ndiko tunakolelewa. Ni kazi za uhakika, kazi zenye amarika, tena zimetakasika, sababu nitakwambia moja kwa zako shughuli kuzuia maadili, si kwenye maadili Mungu katujalia. Na kama huamini, tizama ukumbini, vile vyote kichwani, nywele hujachungulia. Wanaume ile enzi, vijana wa saa hizi, pale hakuna jinsi ile inoning'inia. Kwa hili kwa hakika, kwa hili tumetukuka. Kwanza makofi mataka kukubwa hii hatua. Pili, niende mbio kwa sababu muda sio, nipongeze redio vizuri imetulea. Redio ya Nuri kwa kweli iko vizuri, ikatena katika vizuri, sababu nitakwambia moja imetuamsha, pili inaelimisha na ajira kumechisha, wengi wameajiriwa. Kijana Zuberi, hebu simama vizuri, hebu simama vizuri, nataka kukwambia mama, mimi mnaponiona hapa ninaposimama, bila huyu kupambana maiki singechukua. Kwa kweli, kwa hakika ni mbali tulipotoka mpaka tulipofika, sisi tunajivunia. Ni kijana mchapa kazi na kuwa pia mzazi. Makofi kwa mkurugenzi, ana haki kusifiwa. Lakini pia uwepo pembeni, katibu yuko makini, mtizame kwa makini, nitataka kukwambia moja tamasha hili na sisi tumefika mbali, huyu ndo anatufunza Kiswahili na sisi tukaweza kuendelea. Wengine nawaona nawashukuru sana, sababu muda hamna na huku kujachelewa. Lakini kitu cha uhakika mimi ninachokitaka, kuna watu nitawika sikia mheshimiwa mmoja mtaratibu, kuna pesa ya dhahabu, asante kaka Mungu bwana, Mungu kumbe ametoa. Sasa ninaanza kazi, muda wangu saa hizi nakuta kiongozi, hebu sogea mheshimiwa. MC njoo hapa, si kama najatapa MC, nakuita hebu sogea mheshimiwa. Kiongozi wa tungo njema, sogea ima ima, najua umesimama, hebu sogea mheshimiwa. Mama, hebu watizame hao watu waone, hebu tena watizame jinsi wanapotembea. Hawa ni waajiriwa kwake mheshimiwa, hebu simama mwajiriwa, cheki anapotulia. Kitu cha kupendeza ambacho nakipongeza waajiri wa Wela Bifrida, cheki mzee alipotulia. Kwa mzee yuko makini, hili lifagilieni, makofi mpigieni, bwana ana haki kusifiwa. Na mama mnamuona anaitwa Bi Mwana, mama mzuri sana nakikusifia, lakini ameripendi mama, unapofanya sipendi, kuna wachukua cheti ya kuja nipa